Simulizi ya Daudi mwana wa Yese sehemu ya pili. Naam, nakumbuka kuwa tuliishia sehemu ya kwanza, tuliweza kuishia mahali pale ambapo Samueli alikuwa amemuona Eliabu na kisha Bwana akawa amemwambia kwamba yeye hakumchagua huyo. Na sasa tuko kwenye sehemu ya pili. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyo. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyo. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Baada ya kuwa Yese amepitisha wanawe wote mbele ya Samueli na Samueli kumwambia kuwa hakuwachagua hao, Samueli akamwambia Yese.
Yese, watoto wako wote wapo hapa?
Amesalia mdogo wao, na tazama, anachunga kondoo.
Tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
Basi Yese akatuma watu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema.
Ondoka ukamtie mafuta, maana huyu ndiye.
Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Itaendelea. Usisahau kusubscribe, kushare, kukomenti, lakini pia kulike. Tuwe pamoja. Mungu awabariki.